Hapa ndo kwao na Kitana?
Hapa ndio kwa na Kitana na mimi ndo babake.
Ehe. Afadhali nimekukuta. Huku nyuma nilikuwa nakuja natembea nasema sijui nitamkuta Kitana au nitamkuta babake. Mwambie Kitana mwanao, mambo anayoyafanya ataishia pabaya.
Mzee mwenzangu, Kitana amefanya nini tena? Kitu gani amekukosea?
Usitake kujua alichokifanya. Kitana anajifanya yeye kila kitu anajua. Anatuharibia sisi mambo yetu. Kwenye himaya yetu sisi ndo wana wa Mantare na wazawa. Sasa Kitana aje kutuharibia sisi?
Asikiliza mzee mwenzangu, Kitana bado binti mdogo sana, bado anahitaji kulelewa. Kama kuna lolote au kuna chochote amekukosea, wewe na mimi tuna wajibu wa kukaa chini tumuonye, tunamfundisha, maana bado anakuwa. Kafanya nini mwanangu?
Sikiliza we mzee, nikwambie. Wanasema asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Sasa sisi tutamfunza.
Mzee mwenzangu, mbona unafika mbali sana huko? Kwa nini unafika humo? Kwa nini unafika humo? Kama kuna tatizo lolote amekufanyia Kitana baya, ni kukaa na kumuonya. Mzee mwenzangu, unamwapiza mtoto namna hiyo, kakufanya nini kibaya?
Siwezi kukwambia kitu chochote.